AM Online TV.
Habari za wakati huu mtazamaji, hizi ni habari za kimataifa. Msomaji wake ni mimi Sadik Ngemba. Takriban watu 12 wamekufa maji baada ya boti kupinduka katika kivuko cha kuingia Uingereza. Waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Gerald Darmanin ameandika kwenye mtandao wake wa X kuwa kumetokea ajali hiyo mbaya ya boti huko Pas de la Calais karibu na Wimereux. Idadi waliofariki ni 12, wawili hawajulikani walipo na wengine wamejeruhiwa vibaya. Aidha, ameongeza kuwa huduma za dharura zinafanya kazi kutafuta wale ambao bado hawajapatikana na kuwahudumia waathiriwa, huku idadi kubwa ya watu wakihitaji matibabu ya dharura. Taarifa hiyo inasema kila mtu kwenye boti hiyo alitumbukia ndani ya maji kwenye kivuko hicho baada ya boti kupata matatizo. Msemaji wa eneo la bahari la Ufaransa linalosimamia eneo hilo la bahari alisema kuwa waokoaji wameokoa watu 65 kutoka majini. Tukienda nchini Uganda, mtazamaji, kiongozi wa upinzani wa nchini humo kupitia chama cha National Unity Platform NUP, Bwana Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine amedaiwa kupigwa risasi na kupata jeraha la mguu kufuatia mzozano na maofisa wa usalama katika eneo la mji mkuu wa Kampala. Picha zinazosambaa mitandaoni zinamwonyesha Bobi Wine akiwa amelazwa katika hospitali ya Nsambya akiwa na jeraha mguuni. Kwa upande wa jeshi la polisi Uganda, kupitia kwa msemaji wao Kituuma Rusoke, amekanusha tuhuma za Bobi Wine kupigwa risasi na kusema kuwa amejikwaa wakati anaingia kwenye gari na kusababisha jeraha hilo. Hapo awali chama chake cha National Unity Platform NUP kilidai kuwa alipigwa risasi, lakini madai hayo hayakuthibitishwa. Kwa kumalizia habari za kimataifa, mtazamaji, rais wa Ukraine amesema kwamba shambulizi la Urusi limeua zaidi ya watu 51 na kujeruhi wengine 180 katika mji wa Poltava wa Ukraine.
Дорогі українці, українки, передусім всіх, хто трагедії в Полтаві, Черкаській зараз ще тривають, збирають завали сотні тіл. Станом на цей час кількість поранених 271.
Rais Zelensky ambaye amesema ripoti ya awali inaonyesha kuwa mji huo wa mashariki ulishambuliwa na makombora mawili ya balistiki ya Urusi, watu wengine wakiburutwa kutoka chini ya vifusi na kuokolewa.
Всім надається необхідна допомога. Я вдячний усім рятувальникам, лікарям, медсестрам, всім полтавчанам, хто долучився до допомоги, здавав кров, хто підтримує.
Juhudi za vikosi vya uokoaji vimefanikiwa kuokoa watu 25 huku 11 kati yao walikuwa wamenasa chini ya vifusi na wanaendelea na kutafuta manusura.
Відомо, що загалом зруйновано кількість об'єктів, робимо все, щоб рятувати якнайбільше життів. За наявною зараз інформацією, цей російський удар 51 людину.
Huo ndio mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Sadiki Ngemba.
Мої співчуття всім рідним.
AM Online TV.